Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Za mkononi kutuma na kupokea fedha. Tulianza hii system au mfumo mwezi huu wa Julai, lakini baada ya kuanza kelele nyingi wananchi wakalalamika, nasi kwa sababu ni serikali sikivu tukapokea maoni yao. Tulitumia kama wiki tunakusanya maoni ya wananchi wanasemaje, na baadaye nikawataka mawaziri wawili wa mawasiliano na teknolojia ya habari, lakini na waziri wa fedha na taasisi zao wakae walifanyie kazi. Tunatarajia kupokea maoni ya kamati tuliyoiunda tarehe 29 kesho kutwa, na baada ya hapo tutajulisha umma tunakwendaje kwenye hili. Nachotaka kusema, makato haya tuliyaweka kwa nia njema tu. Nchi yetu sasa hivi wakulima wameamka na kilimo kikubwa, lakini wakivuna wanashindwa kutoa mazao yaliko kuleta kwenye maeneo ya masoko. Tatizo ni njia za vijijini hakuna. Kwa sehemu ya fedha hii au sehemu kubwa itakwenda kwenye kujenga njia za vijijini, tuwafanye wakulima watoe mazao walete kwenye masoko, wafaidi jasho lao, lakini na bidhaa zile zisizoharibikie mikononi ziende kwenye masoko. Lakini pia kila mmoja kati yetu kule alikotoka nyumbani kuna vilio vya maji. Kwenye maji tumefanya asilimia 74, tunadaiwa asilimia 26. Fedha hizi tumekusudia pia ziende kwenye maji. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, tumesikia vilio, tunakwenda kuangalia njia nzuri ya kwenda na hili. Lakini hizi tozo nataka niseme zipo, ila tutaangalia njia nzuri ambayo haitaumiza watu, serikali ipate na maendeleo yaendelee, kazi iendelee. Swala la pili ambalo ningependa kutumia jukwaa hili kulitolea ufafanuzi ni upandaji wa bei ya mbolea. Kuna kilio cha kupanda kwa bei ya mbolea ndani ya nchi, na hii imesababishwa na kwamba kwa muda mrefu viwanda vya mbolea kule ulimwenguni havikuwa vikizalisha. Viwanda vingi kama mnavyojua, makampuni mengi yalikuwa yamefungwa nje kutokana na balaa la COVID, lakini hata kazi zilisita kufanyika. Wale wakulima wanaolima mashamba makubwa kule Ulaya walisita kufanya hivyo. Lakini baadaye ikajulikana kwamba ili janga lipo na lazima tujifunze kuishi nalo, kazi ziendelee. Kwa ulimwengu wote sasa wamefuata Magufuli philosophy kwamba janga lipo, tuishi nalo, lakini tusijifungie, twende tukafanye kazi. Sasa hivi wote wameingia, kazi zimerudi duniani, makampuni yamefunguliwa, wenye kilimo wanalima. Kwa hiyo kuna kinyang'anyiro cha mbolea ndani ya dunia na ndicho kilichopandisha bei hizo. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi kwamba serikali tunalijua hilo na tumeshachukua hatua za makusudi ili kuhakikisha mbolea inapatikana ndani ya nchi na inapatikana kwa bei ambayo wakulima wataweza kuafford au kuweza kununua. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba maana kuna hofu kwamba msimu huu wa 21-22 watu hawatalima. Niseme kilimo kipo, serikali inajitahidi kuhakikisha mbolea iko hapa. Lakini moja kati ya hatua, kuna kiwanda kikubwa cha mbolea kinajengwa pale Dodoma. Tutahakikisha tunatoa msukumo wote kimalizike kwa haraka ili waanze kuzalisha msimu unaofuata mbolea itoke hapa hapa nchini. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu waheshimiwa mabalozi, nihitimishe kwa kurudia kuwapongeza ambao leo mmeapa na mlioteuliwa. Nawahimiza mkajitahidi kufanya kazi kwa bidii, maarifa, weledi, nidhamu, uadilifu na uadilifu mkubwa. Kumbukeni kwamba ninyi ndio kioo cha Tanzania nje ya nchi hii au nje ya nchi yetu. Nawaaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.